Nukta nane.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, ni matumaini yangu mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Naam, siku ya hapo jana vita vurumai vimepata kukita kambi katika kaunti ya Kisii Borabu constituency, ambapo Morara Kebaso alipata kufika katika mazishi ya iliyokuwa ikifanyika kule na kupata kujitangaza kama acting MP, ambapo ilipata kuzua tumbo joto kwake MP Patrick Osero, ambapo katika vita hivyo vilivyoshuhudiwa alionekana Patrick Osero kupata kutoa bunduki kati ya moja ya video ambazo zinapiga trending hapa online. Ni jambo ambalo wananchi wamezidi kulizungumzia. Naam, naomba utazame video hii.
Boys. Na kwa mwaka yangu I was the best performing student and I'm grateful to God. Fred Obachi ananiharakisha, lakini atulie, si ndio? Ikifika wakati ya mbunge si hakuna haraka. Now, the former member of parliament, Patrick Osero, alijenga choo pale ya 1.8 million. That is wastage of public funds. Hiyo ni wizi ya mali ya umma. Jana mimi nimetoka ofisi ya CDF, wamenunua tank ya plastic ya 500,000 shillings. This attitude yokobeka abantu baitu to be poor so that you can control the middle of us area. It is ending with Morara Kebaso. As your current member of parliament, I want to assure you that hakuna siku mimi nitawanunulia torch na gumboot na jacket ya 1.8 million ati mukimbize wezi usiku. The former member of parliament alinunua gumboot na torch ya milioni 1.8.
Naam, baada ya vita hivyo mambo yamezidi kuchemka huku online, huku watu wakizidi kuuliza, je, Morara Kebaso na Patrick Osero nani ndiye mwenye makosa? Na je, viongozi ambao tunatarajia wapate kuunganisha nchi watakuwa wakifuata mwelekeo huo wa vita na vurumai kila wakati? Tafadhali naomba unipe maoni yako chini kwenye comment section. Pia usisahau kusubscribe, like, share.
Kwa majina mimi naitwa Mr. Kingpin ama Osoro Evans kutoka constituency inaitwa Borabu constituency. Juzi nimekuwa nikitembea kwa mitandao nikiangalia runinga nikakutana na jamaa fulani kwa majina yake anaitwa Morara Kebaso. Morara Kebaso ni ndugu yangu kutoka pale Kisii. In fact, Morara Kebaso is my neighbor. But I was surprised this guy coming up after conning Kenyans millions and millions of money that he was going around to do oversight to see the projects that the national government was doing, and the Kenyans were convinced by the way he was doing them. Later on, after soliciting this money from Kenyans, aliamua sasa kuepa, ati anataka kusimama kiti cha upresident, urais. Akakuja na chama akaita Injecting Party. Baada ya kuona ya kwamba Wakenya wamekasirika na yeye, jamaa akaepa akaingia kuanza kufanya biashara ya kuuza viti, sofa sets. Wakati ameuza viti, mara akapatikana na scandal, akakimbia pale sijui wapi Mombasa, KRA ndio inafukuza yeye. Jamaa sasa amekuwa ni muuni, amerudi pale kwetu nyumbani Borabu kwa constituency yetu. Nataka kuambia watu wa Borabu constituency, that man is a con man because Jamaa hakuna kitu wanajua Borabu. You know, Borabu constituency is a constituency where we have prominent people from Gusii region living. We have Dr. Fred Matiang'i, we have the former governor Kisii County, we have the former deputy governor Kisii County, we have so many people like Professor Ongeri, we have Professor Kama, we have James Ongwae, the former KEBS member, living there at Borabu. And in fact, these leaders electing Patrick Osero because they are professionals, it is not something that is very easy. But now this guy is coming. He has never voted in Borabu. He doesn't know the boundaries of Borabu. He doesn't understand the history and the background of that constituency. The other day you saw him moving around with cameras, trying to brag, lying to the people that the project. Kwani nataka nimuulize namna hii, wewe Mr. Morara, nataka nikuulize namna hii. We have the Auditor General ambaye anapita anatoa report. Hakuna ripoti hata moja amewahi sema pesa ya Borabu imepotea. Juzi ulikuwa place inaitwa Kiabonyoru pale inaitwa kuna place ilikuwa hapo Kiabonyoru inaitwa kwa chief, kwa assistant chief, akasema hakuna ofisi. Jana tumeona assistant chief amesimama akasema hiyo ofisi iko hapa, na jamaa na yeye kwa mitandao anasema hakuna ofisi ya chief.
Ashindwe.
Sasa huyu jamaa tunataka kumwambia kitu ya kwanza, tuambie kwao ni wapi pale Borabu constituency, atuambie amewahi piga kura mara ngapi Borabu constituency, na tumwambie atuambie ya kwamba mbona alibadilisha kura yake juzi kutoka hapa Nairobi akaipeleka Kiabonyoru.
Na ameoa Conman.
We want that conman to come out and give the people of Borabu peace because he want to distract our area MP Patrick Osero from doing the development that we want. Actually, Patrick Osero, we want to assure him is a two-term MP, asitolewe kwa mstari wa kufanya kazi na huyu jamaa anaitwa Morara Kebaso, the conman.
Conman. Shindwe.
Otherwise, I want to thank you and I want to appeal to my people of Borabu constituency to be very peaceful. Nyinyi akipita msipige yeye, pea yeye wakati wake asunguke, lakini atuambie anataka kama Osero ameshindwa kufanya maendeleo, huyu jamaa tuambie, na mimi nataka kufanya hii kwa sababu ameshindwa hii, si kuja kutuambia, hajatuambia atatufanyia nini. Kwa hivyo watu wangu wa Borabu, tafadhali tafadhali, let us be very peaceful and respect the rule of law. Asante sana.
Hiyo iko sawa.